First part of the show, we are talking about Twinkle Hockey Club's journey so far. And right about now, I want us to switch gears. We get into some athletics, and it's all about Lewa Marathon. Over 1,500 athletes participated in the 2025 edition of Lewa Marathon in Lewa Conservancy in Meru County. And let's now link up with Davis Beria to give us more information on what happened on the ground.
Well, a very good afternoon. Yes, we are in Meru County, Lewa Conservancy, where the 2025 Lewa Marathon has just ended some few minutes ago. Remember, this is one of the marathon that is unique across the country, just taking part and running in the world. And this means there is the coexistence between the wildlife and human beings. So I'll be delving in just to see what really happened today in four categories. I'm talking about 42 kilometers race, 21 kilometers race, 10 kilometers race, and 5 kilometers race. Yes, in 42 kilometers race, women's category, we saw actually Mercy Kwambai thriving into victory by defending her title in that category in a time of 2 hours, 47 minutes and 17 minutes, and followed by Evan Lagat, who came in the second position in 3 hours, 02 minutes and 32 seconds, while Monica Watetu came in the actually third position in 3 hours, 20 minutes and 21 seconds. In the men's category, we saw Samson Lemayan actually been crowned as the new winner in 42 kilometers men's race in 2 hours, 28 minutes and 35 seconds. John Muse came in the second position, clocking 2 hours, 29 minutes and 18 seconds, while Joseph Kariuki closed the podium in 2 hours, 29 minutes and 36 seconds. So I'll be speaking to one woman who has actually thrived in this race by defending her title. That is none other than Mercy Kwambai. She is joined with us. Mercy Kwambai, welcome on KTN Scoreline. Just share with us, how was the race today na mambo yalikuwaje?
Oh, thank you very much. Mimi naitwa Mercy Kwambai, mshindi wa 42 kilometers. Race ya leo ilikuwa mbaya sana sababu course ni kuna milima alafu ilikuwa joto sana. Yeah.
Of course, ukilinganisha na mwaka jana, pengine tofauti ilikuwa gani?
Hakuna tofauti sababu course ni ile ile tu, hawako change. Ushindi yangu ni bidii tu ya mazoezi. Mimi nimefanya mazoezi ya kutosha.
Ipi ambayo ulikumbana nayo hii leo?
Changamoto ni joto, joto ilikuwa mingi sana.
Ni mashindano ambayo ni ya kipekee zaidi, wanariadha wanakimbia ndani ya mbuga ya wanyama wakitangamana na wanyama. Kwako hii inakaaje ukilinganisha na mashindano ambayo umeshiriki mengine?
Changamoto tu ni ile kuogopa tu wanyama, but nimeona kuna security wengi kwa hiyo course. Alafu hiyo mbio zingine tunakimbia kwa barabara mahali hakuna wanyama, kuna cheering, watu wanacheer, lakini hii tofauti ni ile hapa hakuna cheering sababu huko ni mbuga ya wanyama, watu wanaogopa wanyama. Yeah.
Of course, this is an inspiration not just to you, but also to people who are just motivating you every now and then. Last edition in 2023, we saw you dedicating the win to your daughter. This time round, whom are you dedicating the win to?
To my mother.
Why?
Yeye ndiye ananipea motisha, anani encourage, ananipea support sana.
Leo amekuwa hapa kukushuhudia ukiishinda.
Hajakuwa, but amewatch kwa TV. Yeah.
Utamwambiaje?
Nitaambia mama asante sana, asante kwa support yako na maombi yake pia ananiombea sana. Yeah.
Tukitoka hapa tushuhudie Mercy Kwambai akishiriki mashindano yepi ambayo tayari ushayaweka kwenye ratiba yako?
Kwa saa hii sijaweka ratiba, naenda tu kufanya mazoezi, maana ataniambia tu baadaye. Sijajua saa hii exactly race yenye nitaenda. Yeah.
Utaambiaje wale washiriki wengine ambao wamekuja leo kushiriki mashindano haya na pia waandaaji wa Lewa Marathon 2025?
Wenye wamekuja leo hawajashinda, lakini wamejaribu. Next time maybe itakuwa nyinyi mtakuwa washindi, muende mjikaze, mfanye bidii. Alafu Lewa family nawashukuru sana kwa hii uandalizi wa marathon, imekuwa vizuri, maandalizi yenu ni mazuri sana. Yeah.
Unajua, kwa kila mwanariadha ana kielelezo chake na kuna mwanariadha tajika ambayo humpa motisha zaidi. Kwako ni mwanariadha yupi ambaye unamwangazia sana, amekupa motisha kila siku ukimwona akitimka katika mashindano ya humu nchini na kimataifa?
Ni Sharon Lokedi kwa marathon, alafu kwa track and field ni Faith Kipyegon. Yeah.
Sharon Lokedi alifanya makuu zaidi katika Boston Marathon. Hili unalizungumziaje? Ilikupa motisha wewe pia kufanya vizuri katika makala haya new ya Lewa Marathon?
Yeah, Sharon rafiki yangu amenipea motisha sana, alafu yeah, sometimes ananipea encouragement, ananipea support, namshukuru sana. Yeah.
To everyone who is watching you, what can you tell them?
Thank you very much kwa kunicheer na wenye wamenisupport wote, asanteni na nashukuru sana. Yeah.
Thank you very much. That is, of course, Mercy Kwambai just sharing with us. Of course, she is happy and delighted to have won the 2020, actually five Lewa Marathon that just ended some few minutes ago. Take a listen at the stakeholders, what they had to say about this year's edition.
We've been involved from the very beginning. If I may speak personally about myself today, I participated, I think I was at least in top 10. In the past, I've won the 10 kilometers. I got injured, but I still felt I have to run. It's not about running. It's not about winning. It's actually about achieving whatever objectives you have. So it is fantastic for me to feel that I can complete.
Hizo mbio wamekimbia, vile ambavyo wamepiga jasho, hiyo jasho yao haitapotelea, kwa sababu hiyo pesa yote ambayo tumekusanya kila mahali itarudi kuja kuleta maendeleo hapa ndani ya Lewa na pia kwa jamii zetu ambazo zimezingira na pia Kenya mzima. Maneno ya uhifadhi, maneno ya maendeleo ya kuleta maji safi kwa wananchi, maneno ya afya kwa wananchi, kuinua kina mama, kuinua shule zetu ili zikaweze kujengeka na watoto wetu waweze kusoma vizuri. Kwa hivyo leo kila mtu ni mshindi.
Well, remember, the marathon has actually contributed to a raise of 850 million shillings, which goes to funding the wildlife conservation and also empowering the community living around the Lewa Conservancy. So the focus now turns to the 2026 edition, where every participant and organizers will be making sure everything goes well and is better and bigger. From Meru County, Lewa Conservancy, I hand you back to studio to Robinson Okenya.
Thank you very much.